Biashara na uchumi. Katika nchi nyingi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo, ambako kuna fursa nyingi, wajasiriamali wadogo na wakati wana haja ya kuwezeshwa na uwepo wa sera nzuri ili kuweza kuchangia kwa kiasi ajenda ya mageuzi ya kiuchumi, kwa kuwa sekta hiyo ni injini ya ukuaji wa maendeleo na ina jukumu muhimu la kuzalisha ajira. Tupate taarifa zaidi.
Nchini Tanzania, wajasiriamali wengi wadogo na wakati sio rasmi, ingawa sekta isiyo rasmi huchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa na kujenga takriban asilimia 36 ya ajira za Tanzania. Akizungumza kwenye mkutano wa kuongeza kasi ya ubunifu na ukuaji wa ujasiriamali kupitia sera wezeshi na zenye kutekelezeka, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Adolf Mkenda amesema ni wakati sasa wa kurasimisha biashara hizo ili ziingie katika mfumo rasmi na kuweza kutumia fursa zilizopo.
Na ili kufanikisha urasimishaji huo ni muhimu sisi kupitia sheria, kupitia kanuni, kupitia mahitaji, kupitia tozo na ada na kodi mbalimbali ambazo hii sekta inatakiwa kulipa ili kuona namna ya kupunguza mzigo. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunawavutia zaidi kuingia katika sekta iliyo rasmi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi TPSF Godfrey Simbeye amesema sera ya kuendeleza wajasiriamali iliyopo sasa ya mwaka 2003 ambayo ilitoa mwongozo juu ya masuala yote yanayohusiana na maendeleo ya biashara ndogondogo na zakati nchini imepitwa na wakati na haiwezi kuleta ubunifu na ushindani na hata kuondoa changamoto zinazowakabili wajasiriamali wadogo.
Hizi tatizo la hizi biashara ndogo ndogo za kati hazikui sana kwa haraka, zinakuwa taratibu. Tuje na sera ambazo tutawasaidia kukua haraka na kuajiri watu wengi ili kwa manufaa ya nchi. Na huku tunakwenda kwenye Vision 2025, dira ya maendeleo ya mwaka 2025 inasema kwamba lazima tuwe na uchumi ambao ni competitive, wenye ushindani na ambao hautetereki.
I think one of the important things that our SMEs are facing, or challenges our SMEs are facing, is has to do with finance. I think all across Africa we have that issue of financing.
Mkutano huo unaokutanisha wataaluma wasomi umeandaliwa na taasisi ya sekta binafsi TPSF na kituo cha utafiti wa sera na utetezi CPRA, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha biashara, kwa kushirikiana na mtandao wa maarifa na ubunifu Afrika, ambapo unakutanisha wadau wasomi kutoka nchi mbalimbali Afrika kujadili juu ya kuongeza kasi ya ubunifu na ukuaji wa wajasiriamali wadogo na wakati kupitia sera wezeshi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.